Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kama kawaida basi, moja kati ya mchezo safi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka katika nchi ya Tanzania na nchi ya Zimbabwe ni mchezo ambao utaikutanisha miamba na mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu mfululizo Simba Sports Club na mabingwa wa Ligi Kuu kule nchini Zimbabwe, yani Platinum FC, ambapo mchezo huo unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020 katika dimba la National Stadium of Zimbabwe, na ni moja kati ya mchezo ambao wadau wengi wa soka wanasubiria kwa sababu ukiangalia timu hizi zina historia nyingi nzuri na zote zinatafuta tiketi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Ifahamike mara ya mwisho kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuingia katika hatua ya makundi ilikuwa ni mwaka 2018 2019 baada ya kuwalaza Nkana, basi walifanikiwa kuingia hatua ya makundi kisha kufika hadi hatua ile ya robo fainali kabla ya kutolewa na TP Mazembe. Lakini katika msimu wa mwaka 2019 2020 kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kutolewa tu katika raundi za mwanzo dhidi ya UD Songo, lakini kwa sasa kikosi hiko kimeweza kuvaa usongo kuhusiana na ishu ya kufika mpaka hatua ya makundi, kwa sababu wanaweza kuanzia mechi yao ya kwanza ugenini kisha kumalizia nyumbani katika dimba la Mkapa. Na unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi chini ya mwekezaji Mohamed Dewji kwa sasa kimedhamiria kutoa furaha kwa mashabiki na wapenzi wa soka, hususan mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Kama kawaida basi siku ya leo tunaenda kukuletea kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kitaanza katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa dhidi ya Platinum, ambapo kikosi hicho huenda kikawa ni kikosi kazi, kikosi ambacho kitaleta furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Unavyoambiwa cha kwanza golini tutaona golikipa machachari, golikipa ambaye ameweza kujizolea umaarufu wa namba. Huyu si mwingine ni Aishi Manula ambaye alikuwa na mchezo safi katika mechi ya kwanza ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kucheza dhidi ya Plateau ya kule Nigeria. Tulimshuhudia aliweza kusevu michomo mingi na tunaona mwalimu tena Steven Van Broek atamwamini katika kikosi cha kwanza dhidi ya Platinum. Lakini kwa upande mwingine fullback namba 2 atasimama moja ya fullback ambao ni hatari sana, Shomari Salum Kapombe. Huyo ndiye fullback kwa sasa tunaweza kusema Tanzania wani kwa upande wa mafullback. Lakini namba 3 atasimama Mohamed Hussein Tshabalala, ni moja kati ya mafullback ambao wanajua kushambulia pale timu inaposhambulia. Lakini kwa mabeki wa katikati atasimama Joash Onyango, moja kati ya mabeki hatari, stopa kutokea kule katika nchi ya Kenya. Na namba 5 atasimama Pascal Wawa, moja kati ya mabeki hatari sana, ni beki ambaye ni tishio, anaanzisha mashambulizi kwa kupiga mipira mirefu. Lakini kwa upande wa viungo, Simba Sports Club watatumia viungo watatu, watamtumia Jonas Gerard Mkude kama namba 8 na namba 6 atacheza mchezaji ambaye ni kiraka katika timu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Erasto Nyoni, kwa sababu Simba katika mechi ya ugenini cha kwanza wanataka kudefense kuhakikisha kwamba wanatetea ushindi wa ugenini, kisha wakirudi katika dimba la Mkapa basi ni kumaliza. Kwa hiyo Nyoni atakuwa akiswitch kama beki, na pale timu inapokuwa inashambuliwa basi nyuma mabeki watakuwa watano, yani Nyoni, Pascal Wawa, Joash Onyango, mchezaji anayefahamika kwa jina Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Lakini kwa upande wa beki kiungo mshambuliaji atakuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina Clatous Chota Chama kama namba 10, lakini atakuwa akisaidiana na striker wake Meddie Kagere. Lakini kwa upande wa viungo wa pembeni basi atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Hassan Dilunga, moja kati ya wachezaji ambao wameweza kujizolea umaarufu katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa. Tunaona mwalimu Steven Van Broek anamwamini sana katika kikosi chake. Lakini ukiachana hiyo basi namba 11 atacheza Konde Boy Luis Jose Miquissone, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango safi katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaona mfumo wa Simba utakuwa ni 4-3-3, wakishambulia utakuwa ni 4-2-3, lakini kwa upande wa Simba wakiwa wanashambuliwa basi mabeki watakuwa watano. Lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kina hari, na tunaona kuna wachezaji kama wakina Larry Bwalya, wakina Tadeo Lwanga watakuwa sehemu ya kikosi kama wachezaji wa akiba, na huenda mwalimu akawaamini katika kipindi cha pili. Tumeshuhudia mchezaji ambaye ni machachari katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Bernard Morrison hakuweza kusafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na majeraha na homa aliyoipata, na tumemshuhudia CEO wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez aliweza kuthibitisha kutokana na Morrison kukosekana katika kikosi. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kuletea kikosi cha Simba ambacho kitafanya maajabu pale katika viwanja vya Harare, Zimbabwe, na tunaona kikosi hicho hicho ndicho kilichoiangamiza Plateau United ya Nigeria katika mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika. Tuambie kwa upande wako ni nani hastahili kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.